Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Konki Master, tunaelekea mwaka wa uchaguzi. Huu ni mwaka wa uchaguzi na mwezi wa 10 uchaguzi utafanyika Mungu akipenda. Lakini hapa katikati kuna mambo mengi sana ambayo yamejitokeza. Natamani nipate maoni yako kuhusu uchaguzi wa 2025. Utabiri wako utakuwa ni upi? Lakini pia kabla tujafika kwenye utabiri, nafikiri ulishuhudia siku za hivi karibuni aliyekuwa balozi wa Cuba Polepole alijiuzuru kwenye nafasi yake ya ubalozi. Sitaki kuongea vitu vingi sana, lakini maoni yako ni yapi na una lipi la kusema kuhusiana na namna ambavyo amejiondoa kwenye nafasi yake kajiuzuru? Una lipi la kusema?
Kwanza kuhusu swala la Polepole kujiuzulu nafasi ya ubalozi duniani, yeye sio wa kwanza kujiuzulu kama balozi. Hata wakati Donald Trump kaingia madarakani pale Marekani, balozi wa Marekani nchini Tanzania, balozi wa Marekani nchini Tanzania aliyekuwepo hapa alifanya nini? Alidesign, alijiuzulu. Sijajua kama sasa hivi Donald Trump kashateua balozi mwingine kwa hapa Tanzania, sijafuatilia kujua hilo. Lakini balozi aliyekuwepo aliyeletwa kipindi cha Joe Biden na Kamala Harris, Donald Trump katangazwa tu yeye akajiuzuru. Maana yake mitazamo haingiliani, huyu haifanani. Huyu ana sera zake hizi na wewe una sera zako hizi hizi, beta msimuvu pamoja. Na hiyo sio dhambi, hiyo sio dhambi. Ni sawa sana wewe una sera zako za kushinda na mashoga, mimi sera zangu za kupinga ushoga. Hatuwezi kufanya nini? Kuwa sehemu moja. Labda uende wa balozi wa Marekani nchini Tanzania alikuwa na support ushoga, labda ana ndugu zake mashoga, na Donald Trump kule kasema sitaki mambo ya jinsia moja hapa. Kwa hiyo huenda hilo likawa ni mitazamo tofauti. Sasa Humphrey Polepole kajiuzuru, katoa sababu zake za kujiuzuru, tumezisikia sawa, lakini hilo mimi la kujiuzuru sitaki kuongelea mambo sana ya CCM. So mimi sio mwana CCM. CCM wana mambo yao, sijawahi kuwa mwana CCM, siyajui ya ndani ya CCM. Mimi ni raia, mimi ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wao Polepole kawa katibu mwenezi, akatolewa akaingia katibu mwenezi mwingine, mpaka akaja akawa Makonda katibu mwenezi. Baadaye yeye kagewa ubunge, akawa mbunge wa kuteuliwa na Mheshimiwa Rais Samia. Baada hapo kagewa ubalozi, kaanzia Malawi, Blantyre Malawi, kutoka pale kapelekwa Cuba, leo kajiuzuru. Sasa hayo ni ya kwao wenyewe, sisi tunasubiri nini? Mirejesho ya ndani huko, watajuana wenyewe. Shanaelewa.
Maoni yako kama Mtanzania wa kawaida.
Kwanza kama nilivyosema, kujiuzuru kwenye nafasi ulioniteua mimi sio dhambi, na wala sistahili kuuawa kwa sababu nimejiuzuru. Si uliniteua nifanye kazi, sinapata, napokea mshahara. Lakini nimesema hapana, mbona mimi nilikuwa promotion manager kwenye kampuni ya wa Finland hapa Bahari Beach 2007 mpaka 2010, mbona niliacha kazi mwenyewe? Kwa hiyo wangenishtaki, nimeacha kazi mwenyewe, sijaiba chochote, sijaiba pesa zao, sijaiba mali yoyote. Wamenipa mshahara wangu na nimewachia kampuni yao. Kuna kesi ilitokea. Sasa na hili la Polepole, ile ni kazi alipewa, watapewa kazi watu wengine, kwa sababu hili swala yeye kajiuzuru, lakini kazungumzia mambo deep ya CCM, sio ya serikali. Hajazungumzia mambo ya serikali, kazungumzia mambo ya nini? Ya CCM. Kwamba nilivyo nukuu, anasema sisi ikifikiaga wakati kama huu tunaelekea kwenye uchaguzi, huwa tuna vikao vya kukaa, alafu tunaangalia tunaingiaje kwenye uchaguzi, chama kikiwa na mtazamo mpya, kikiwa na muundo mpya. Sasa anaona chama kinaingia kwenye uchaguzi na muundo ule ule.
Kwa hiyo hayo ni mambo ya nani? Ya CCM. Kwa hiyo huo muundo mpya wewe unaujua?
Siujui.
Wanaujua kina nani?
CCM.
Watajuana wenyewe huko.
Utabiri wako ni upi kuhusiana na uchaguzi wa 2025?
Kwanza nimeshuhudia chaguzi nyingi hapa Tanzania toka chaguzi za vyama vingi uchaguzi hizo zianze, na nimeshiriki, sio uchaguzi unafanyika, mimi niko Dar es Salaam, huko mikoani sioni, huwa nazunguka nafanya research. Hakuna uchaguzi ambao natabiri leo kupitia Mbengo TV Tanzania mtakuja kuniambia. Kwanza uchaguzi utakuwa wa huru na haki, yaani mtu asitarajie vurugu, asitarajie nini. Hilo la kwanza.
Uchaguzi wa Oktoba.
Wa Oktoba utapita ukiwa ni wa amani, sawa, hakuna umwagaji damu kama ilivyokuwa chaguzi zilizopita. Lakini tu nikija kwenye mtazamo wangu kwenye kampeni za uchaguzi, kwanza kuna wabunge wengi sana walio ambao ni wabunge wanaenda kutetea majimbo yao, wengi watapigwa chini, sababu asilimia kubwa ya Watanzania wameshaamka. Sasa hivi mtu unampa rushwa anakula hela yako, nakula uipate mpaka vijijini, hakuna mjinga sasa hivi. Miaka 5 watu walishaijua. Nyama choma zako na bia zako, wewe unakula bata, alafu bunge unaliita mjengoni, mimi nateseka, hakuna barabara, hakuna daraja, hakuna maji safi, hakuna nini. Watu sasa hivi bia zako watakunywa, nyama choma watakula, 50,000 laki yako watakuwa nakula upate. Kwa research yangu, wengi hawatarudi. Yes. La pili, kampeni za uchaguzi hazitakuwa na mvuto, hazitakuwa na mwamko ya watu kuacha kazi zao kwenda kusikiliza mgombea. Mgombea ambaye atakuwa akiwa sehemu watu wengi watakuwa wanakusanyika
Kwenda kusikiliza.
kusikiliza, ikitangazwa atakuwa sehemu fulani ni mgombea urais, kama CCM, kama alivyompisha Dr. Samia Suluhu Hassan. Unajua kwa nini nasema kwamba atakuwa watu wengi wanajaa? Ushawishi alionao, na mpaka watoto wadogo ukimuuliza rais wako nani, atakwambia Samia Suluhu Hassan, si ndio? Watoto watakusanyika kwenda kumuona, vijana watakusanyika mpaka wazee, sawa. Sasa mgombea mwenza na yeye Emmanuel Nchimbi, sio atakuwa Mtwara, huyo atakuwa huku, hao. Na kwa nini hawa watakuwa na nyomi ya wasikilizaji na watazamaji? Ndio maana nakwambia mimi waga nafanya research. Dr. Samia Suluhu Hassan CCM akisema anafanya kampeni CCM Kirumba Mwanza, wale watu watakaokusanyika pale sio watu wa Mwanza tu, mikoa yote ya kanda ziwa. Maana yake CCM kuna matajiri wenye mabasi huwa wanatoa mabasi kuwatoa watu Kagera kuja wapi? Kwenye mkutano, kuwatoa watu mkoa wa Geita, kuwatoa Kahama, Shinyanga kuja pale, Musoma kuja pale. Kwa ndio linakuwa nini? Nyomi. Kwa hiyo hapo tunakuja jambo la nini? La kiuchumi. Na chama kina wafadhili gani? Wenye uwezo, ndio matajiri wenye mabasi. Umeelewa? Atoke Mwanza aende Musoma, wa Mwanza, wa Shinyanga, wa Bariadi, mikoa yote ya Simiyu wanafanya nini? Wanakuwa pale. Nyomi linakuwa kubwa. Aende mkoa wa Shinyanga, mikoa yote ile inakusanyika. Akienda Tabora, mikoa yote pale mpaka Kahama, sijui. Akiwa Singida, mikoa yote Dodoma, Morogoro, wanakusanyika pale. Kwa hiyo kwa nyomi litakuwa kubwa. Umeelewa sasa? Lakini vyama vya upinzani hawatalipata hilo nyomi kwa sababu hawatakuwa na uwezo wa kuwatoa wanachama wao atoke Tabora kuja kwenye mkutano kama. Hawatakuwa na uwezo wagombea wa chama vya upinzani anafanya mkutano Kahama, watu watoke Ngara, watoke Bukoba, watoke Nyakanazi, watoke Kigoma, Ushirombo, Kibondo kuja pale.
Sio, umeelewa vizuri? Hilo ni tunakuja ni swala kukusanya nyomi, unahitaji uchumi kwa maana yao mabasi. Je, chama chenu kina wafadhili wa matajiri wenye mabasi watakaotoa usafiri wao bure kukisapoti chama? Chama hakina. Kwa hiyo mkiwa Kahama nyinyi tu kanyomi kadogo, ukienda Musoma ni nyinyi tu kanyomi kadogo. Na baada ya hilo ninaloenda kulizungumza hapo hapa, nimezungumzia upande wa urais, sawa. Sasa nikija kwa wabunge, kama mgombea wa CCM Dr. Samia Suluhu Hassan au Emmanuel Nchimbi mgombea mwenza yuko Kahama au mkoa wa Shinyanga, mikoa yote ya Simiyu, Mwanza nini wako pale. Akiondoka pale, mbunge wa pale na madiwani wa pale, mikutano yao itakuwa mdororo. Sio, umeelewa? Kwa sababu hakai na wao mwanzo wa kampeni mpaka mwisho wa kampeni. Yeye anapita anaenda eneo jingine, mnabaki nyinyi. Kwa hiyo hawa wabunge, madiwani wana wakati mgumu sana katika uchaguzi. Hawatapata watu wa kuacha shughuli zao kwenda kuwasikiliza. Ni bora mtu akahangaikie tu apate riziki ya tumbo lake na familia yake,
Sio kwenda kusikiliza mkutano wa mgombea ubunge.
ambayo ni propaganda ambazo huji kutatua matatizo yangu, hauji kukuza uchumi wangu, hauji kuboresha maisha yangu, nikusikilize wa nini? Kwa hiyo watu walishaamka, shaona huu ni ujinga. Sio, umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo kutakuwa nyinyi vyombo vya habari mpo, zikianza kampeni zungukeni mikutano na mikutano ya wabunge lakini na madiwani, muone hizo za uso. Watu watakuwa na habari ya kwenda kusikiliza mtu. Na hawa vyama vya siasa wakifanya mistake ya kuchagua mtu, kupitisha jina la mtu ambaye kakaa miaka 15 kwenye jimbo hajafanya lolote, ndio hicho kabisa itafanya watu hatuendi kumsikiliza.
Kwa pia vyama hivi vya siasa viwe makini kuwapitisha watu ambao wana mantiki.
Wana mantiki, wana ushawishi na watu wanataka, ambao wanawaamini watatuletea mabadiliko kwenye maisha yetu. Na hawa wajumbe wanaopitisha haya majina ndio hao ni vinuksi. Kakigewa laki kamepitisha jina, 200,000 kamepitisha jina.
Wajumbe
Wajumbe hao. Sasa je, kwa wapiga kura? Ndio hao wapiga kura hamtawapata kwenye mikutano ya kampeni. Lakini wagombea urais watapata. Sababu hiyo ni swala la kwamba mheshimiwa yuko Mbeya, mikoa yote jirani ya Mbeya pale wanakusanyika. Wa Iringa wanakuwa Mbeya, Rukwa watakuwa pale, Sumbawanga, Tunduma, Kyela watakuwa pale. Lakini wa ubunge, udiwani, andaeni kamera zenu vizuri, mtakuja kuniambia. Sababu people walishaamka, watu wanajua utapeli wote tunaofanyiwa na wanasiasa. La mwisho, hakuna uchaguzi utatokea ambao utakuwa na wapiga kura wachache kama huu hapa.
Kwa nini?
Ndio hayo hayo umenichagulia Mbengo. Huyu Mbengo ana miaka 15 hajafanya lolote hapa. Alafu mimi niende kupiga kura kwa ajili ya huyo huyo mbunge. It's better nikafanya shughuli zangu. Huyo huyo diwani miaka 10 hajafanya lolote, ya nini? Kwa hiyo kampeni zitakuwa za uso kwa madiwani na wabunge na wakupiga kura. Mtaniambia mistari ya kupiga kura watu watakuwa amka asubuhi katika uchaguzi huu.
Watu wachache.
Watu wachache mno.
Shukrani sana kwa.
Ubarikiwe sana, karibu sana Mambas 24 next time.